Anasema anatoka Karen. Nikajua hapa ish, pesa manze, pesa.
Mimi na win manze.
Umewahi.
Mambo ni vulai.
Nimepata mshamba.
So Kipusa na msho akamkasarani anagomagoma bana, eti haoni vile anaweza make, mara kazi imembana. Mi nikaona mi sipendi kubembeleza msee, so kama ataja ama hataja, nikasema ni sawa, ikapita. Sasa siku mbili tatu nimedrop video ya ngoma yangu Akeke, directed by the Point Black Crew. Alafu Kipusa anani DM tena, ananishow kumbe wewe ni msanii pia. Nashangaa si nilikuwa na promote kazi zangu tu. Ananishow unaweza igiza, can you act? Nikaona another chance bana. Unajua as a hustler ukatai kazi. Kazi ikija imekuja, unapita naye. So nikapita naye nikamwambia naweza igiza. Zile drama nilichapa high school. Hata kuna movie iko hapa kwa mtandao tu, sijui kama umeicheki. Kipusa akaingia akanishow tukutane Sunday. So mi Kipusa sijai mcheki. Yani sijai kutana naye before. Napita TikTok yake naona anakula high life. Pia yako na connections na wasanii underground hivi.
Alikuwa mali.
Hakuwa mali.
Mbona unamuita kipusa?
Nilikuwa ng'ong'o.
Mbona unamwita kipusa bwana? Wewe unajua kusema kipusa,
Kipusa ni ya warembo.
Unajua mi sipendi kudharau msichana.
Atudharau. Ukweli isemwe.
Unaweza ona dem ni ong'ongo, unaweza ona dem ni ong'ongo, lakini mwingine anamuona yeye ndio hatari.
Ndio umesema si mali. Hiyo tunakubali.
So respect my view bana. So Kipusa akaniambia tukutane Jumapili.
Ehe.
Jumapili imefika, nimejiandaa, nimeng'ara kama kawaida. Saa 6:30 niko meeting point. On time. On time. Kipusa alikuja late by 1 hour. I hate that. Spend. Kipusa akakam, tukapatana, akanishow. Mimi nilidhani tunaenda labda restaurant ama mahali. Akilini mwangu nilikuwa nasema hakuna kuingia nyumbani kwa mtu, sababu sijaiona ikiwa safe. Tumeenda, Kipusa amenitembeza kutoka Santon hadi Red Soil, huko juu kwa mlima.
Huyo ni kipusa wa Karen huyo.
Yeah, Kipusa wa Karen.
Unajua machomo.
Na alikuwa na mwingine?
Alikam na sijui ni dada yake cousin ama nani, but the cousin was much better kimwili na kisura. So
Ukasema hapo unataka kukula nyumbani.
Hivyo hujamdharau.
Hujamdharau ama
Huyo sasa ni kidosho ama?
sijamdharau, sijamdharau. So tumeenda tumefika hadi kwa ploti, na by the way hiyo place ilikuwa very secluded bana, wasee hawatembei sana, it's very quiet.
Eh.
Iko in town but iko imefichika ndani. So tukafika kwenye geti, nikawaza sikai sana, 30 minutes hivi nimeondoka. Tukaingia ndani, tukapanda stairs juu hadi fourth floor. Sasa kufika hapo juu, unajua mi nimealikwa, mgeni ajikaribishi kwa nyumba. So nashangaa hawa vipusa wawili wananishow, we ingia, tunakuja. Nika ignore. Wamesisitiza ingia, tunakuja.
Wa eh.
Nikatulia tu.
Eh.
Nikaendelea kuwasikiza wanapiga story hazi make sense.
Eh.
Hata sizikumbuki bana. So vile wameona siingii, wakasema tuingie. Tukaingia. Sasa mi nimeingia, sikutoa viatu, nilikuwa tu ready. Just in case kitu kimetokea, naona tu iko off.
Ninja Warrior.
Na balcony iko hapo, so ningefika tu kama nimeruka.
Toka toka. Take B.
Fourth floor.
Si stairs ilikuwa tu hapo kando.
Oh, ilikuwa nataka kuwa Spider-Man.
So juu nilikuwa najua gate iko wazi, ningechomoka tu kama nimerukia hiyo balcony hadi kwa stairs, then nirukeruke hivyo hadi down.
Unaochunguza Chuck Norris sana.
Athletic bana, athletic, I'm athletic. Athletics. Mi ni hatari. I was ready. So tumefika, mwenye nyumba ni mjadhe hapo. Na tu, okay, ilikuwa mimi, the two girls and the director na wase wengine, Rastaman na Nyanyaman, alikuwa na macho nyanya, zilikuwa red sana.
The other guy.
Wanyama.
Ni ule wa smartphone. Ni ule wa pesa pale.
So tumefika ndani kwa hao.
Eh.
Then naanza kusorora hizi documents ziko kwa meza. Unajua unaweza sorora hivi uone hii kumbe hawa hii ndio bizi wanapiga, ujiondoe mapema. So mi nikaona hakuna kitu off. Kangoja meeting ianze. Wanapiga discussions simple sana. Script iko aje, script haijamalizwa kuandikwa, show ni kuhusu nini.
Nila.
The job was about acting, yeah?
Mm.
So mi nikangoja nipewe role. So yule kipusa ambaye nilisema kwa afadhali, kaambiwa mi ndo nitakuwa boyfriend yake kwenye movie.
Mm.
Ah!
Hey!
Hatari man.
Yeah.
Sasa nishaanza kuchora vile mabusu zitasambaa. Nilikuwa hadi na scene kwa kichwa hata before nisome script.
Shaenda kuwatch ngwati.
Before nisome script nilikuwa nishachora scene kwa kichwa, tuko kwa kanyumba ya mabati. Sasa ni morning time, tuko kwa bed pamoja, blanketi hapo, yani cozy cozy.
Kwa ndani ya shit.
Hatari hatari. Nikafurahi bana. So hao wasela wakaanza kunishow movies wamemake nini.
Mm.
Wakanishow connections wako nazo na mziki.
Ehe.
So mi kama msanii nilikuwa naona nimehit jackpot bana.
Mm.
Hapa narudi the same same day tufanye content ya usanii.
Umejipa. Mm.
Wanipost pale nishtuke nimepata platform. So I was very in. Rastaman akanionyesha production zao za ngoma, nikasema kweli kweli hii mambo ni legit. Nikacheki time nikaona 30 minutes zangu
Ngoja kwanza, na kwa hizi movie wanaonyesha kuna characters unawaona kama huyu mrasta unamuona kwa movie.
hawako kwenye movie bana. You know the funny thing is walinitajia show fulani hatari iko kwa DSTV.
Mm.
But hawakuwahi nitumia the link ya kuback up the claim.
Man.
Unajua mi ni msee napenda kufanya utafiti kivyangu. Hata ukiniekea kitu kwa TV bado I go the extra mile. So mi niliona so far so good. Nikacheki 30 minutes zangu zimeisha, nafaa nichomoke sababu biz ni nyingi bana.
Mm.
Hatuigizi, hatuimbi peke yake, mambo ni mengi.
Mm.
So nikachomoka. Maajabu gate imelokiwa man.
Mhm.
Wacha nikae hapo nikingoja key. Hizi ni zile ploti ukibishia msee ako tu kando ya mlango akufungulie gate, hawakubali. Kabidi nimerudi juu. Kurudi juu walikam na vifunguo tatu, hazifanyi zote. Sasa hapo nishaanza kushtuka. Ah, bana niko na meeting. Na gate inawezaje kuwa imefungwa na vifungu zenu hazifungui? Hiyo inakaa funny. Sasa before msee tu, before huyo the director niambie si turudi juu. Mtu tu akakaa akafungua gate from outside bana. Nikashukuru na nikachomoka meeting on time. Nikakutana na my boys wangu the Point Black Crew. Nikawaambia bana kuna gig moja hatari ya uigizaji. Mwenzangu Matedi ni muigizaji, Mzizi an actor, actors bana wenye big experience hadi kuniliko.
Ehe. Tukasema we want to be there.
Yeah.
Tukasema "Mbona umekuwa ukificha hii kitu?
Manze.
Tia DSTV.
Ulituambia kitambo."
Tia DSTV bana.
Kitu ni ya DSTV sijui nataka kiko
Ati
Hadi Showmax.
Showmax. Ai.
Hey.
man.
Kwani leo umekula nini bro?
So nikaamua
Umekula ndizi?
Mbona?
Unang'oa.
Nimesema nini mbaya? Eh, wacha.
okay, nikaamua vipi bana, wacha tuomoke pamoja.
Eh.
So nikawa link up na the girl I met on TikTok mwenye alini link up na hii mambo yote.
Eh.
So Kipusa X nikamlink up na wenzangu bana. And what transpired next ni hatari.
Ah, ati ni hatari. Sasa unajua huyu msee alikuwa amenini, alikuwa amehide kitu for the longest.
Mm.
Nakumbuka hiyo day hadi tulikuwa tunaenda podcast, ilikuwa a fine Sunday afternoon.
Mm.
Kamuuliza rada msee, umekuja late leo? Akatuambia alikuwa na meeting. Meeting gani hii? Eventually akatuambia after tumempress akatuambia ilikuwa gig fulani ya Showmax.
After tumempress. Eh. Mm.
Mwambia buda, yani unaweza pata gig ya Showmax na ukose kutuambia?
Wacha hizo. Akatulink sana huyo madam. Madam alinicall Thursday the next week.
Mm. Mhm.
Akaniambia ni aje brav, nimeambiwa huwa unaigiza. Nikasema haujakosea hata kidogo. Huwa naigiza. Nimeact set books, nimeenda hata KNT.
Eh.
Ndio sasa.
Mimi ni mwigizaji.
Akaniambia ni watu kama nyinyi tu tulikuwa tunatafuta.
Ala.
Si Kanjarovi.
Yeah.
Alisema hiyo.
Alisema hiyo.
Eh.
Uliza Njarovi, tuliko kwa group Njarovi hakuwekwa.
Eh. Eh.
Hadi Mzizi aliko kwa group, Njarovi hakuwa amewekwa kwa group.
Ala.
Sio?
Manze bana. Yeah.
Walisema ati huko consistent. So wakatuita Sunday. Na ni ukweli msa yuko consistent. Juma Sunday hakukam, haukukam Sunday.
Eh.
Tulikuwa na meeting.
Yeah.
Sasa ilikuwa like pre-meeting.
Mm. Before eh.
Nikaa rehearsal. Si tulikuwa dhani ni rehearsal.
Thank you.
Tulikuwa dhani ni rehearsal. Ndio sasa tuambiwe, unajua ukiact DSTV lazima ukuwe umefanya hivi hivi hivi.
Mm.
Lazima ufanye hii take 1, take 2, take 3, take 4.
Mm.
Nimefika hiyo Sunday tumeambiwa meeting ni saa 6. Mimi nimepiga simu saa 6. Ilikuwa nishafika around the area, nikauliza, mmefika? Ati bado. Ikabidi nitafute place kunywa uji. By time ikafika kitu saa 7:30 nikauliza mmefika? Akaniambia ati meeting ilishaisha.
Yeah.
Ilishaisha lakini bado wase wako area unaweza kaa mtu bado. Sasa mimi nikaishia. Kafika kule kwanza niliingia niko very remorseful, nikamwambia iza nimechelewa bana, iko intention yangu. Haijai kuwa azma na lengo yangu, unaona? Wakaniambia haina shida. Tulia tu, tulikuwa tushapatiana roles. Wewe unaona unaweza act gani? Nikachukua hiyo role yenyewe.
Wewe
Nikachukua hiyo role yenyewe walikuwa wamepea huyu jamaa.
Role yangu bana jo.
Huyo msee alikuwa anaitwa Kevo. So akaniambia vizuri sana, unaweza chukua hata Kevo, hamna shida, wewe ni kijana mtanashati.
akachukua Kevo.
Utachukua Kevo.
Mm.
Ni sawa. So nikachukua hiyo Kevo, nikaanza kupitia script hapo. Kidogo nimetulia pale kijani, sasa tuko pale kijani, hakuna kitu venye umesema tu, tulikuwa tunaongea simple topics. So nimetulia pale napitia script. Naona huyo mrasta, huyo Rastaman anakama ananiambia, wewe ndio Kevo? Pati yako ndo inaanza. Na mimi nikisoma script, pati yangu ni ya mwisho bro.
Eh.
Ai, nikamwambia pati yangu ndo inaanza. Mimi ndio sijui kusoma ama mimi nitumie nini ikiwa upside down. Nika relax, tulikuwa jambia tu kimoyo moyo.
Mm.
Sema kweli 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 acha ni prepare.
Eh.
Kidogo huyo director huyo unasema huyo mchaka alienda kabui soda. Katuwekea pale soda. Naona wameweka soda bana kwenye glesi na kila mtu hataki kukunywa.
Kashtuka.
Hamna njaa. Naona leo wako na njaa. Before hiyo soda ikuje, huyo madam huyo the other lady, nimesema the better looking one. Alikuwa analia tu njaa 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 njaa. So akamwaga hapo soda, hakuna mwenye anakunywa. Tuka relax wote. So the next thing director alifanya ni aliasha TV. Akatupeleka wapi? Kwa filamu za Tanzania.
Mm.
Akatuambia tumepiga seti mingi za Kenya lakini ningependa muangalie hizi za Tanzania kwa sababu ndio inafanana na script yetu, sawa? Akatuwekea filamu ya Tanzania.
Mm.
So tunawachia filamu ya Tanzania, kuna jamaa fulani mrasta sasa kwenye film.
Eh.
Huyo mzee anamuinsist sana. Unaona huyu, mwangalieni huyu. Mwangalieni huyu. Huyu ndiye alikuwa script writer.
Mm.
Huyu ndio script writer.
Mm.
Hapendi maneno mingi. Jamaa wa shughuli huyu.
Mm.
Yaani anajaribu kutuonyesha anajuana na watu huko.
Na hiyo time ulikuwa peke yako?
Na sasa si mimi niko hapo, hiyo madama ako hapo. Okay, kulikuwa na wasee wengine kadhaa.
Like among the three of you, of us here, uko solo.
Ako solo.
Alikuwa solo.
Rules hakuwa, Njarovi hakuwa, Mzizi hakuwa, nilikuwa peke yangu.
Mm.
So niko hapo. Hai. Niko pale niko. Hai. Na kama ni leo. Ai. Haiwezi.
Leo.
Nikaingia group ya Point Black. Nawaambia kujeni, sioni mkikuja. Ikabidi sasa niwadanganye. Huyu director ni wa Citizen. Hapa chance ni moja bana, kujeni bana. Hii chance bana tukipoteza bana, hatutapata chance nyingine kama hii.
Man.
La
Mzizi mali alikuwa akafeel hiyo pressure.
Le manze.
Nikaona ameingia kwa ile group ya actors. Kwa hiyo group ya hiyo tulikuwa tumetengeneza hadi group ilikuwa inaitwa General Something.
Groove. Eh.
Nikaona Mzizi ameingia pale ametuma apology. Hata sijangoja amemaliza kuandika apology message, niko my guys, hii ndio chance yetu. Kidogo Mzizi akanipigia akaniambia, ilikuwa town, ilikuwa kazi, lakini acha nionekane tamiki. Nikamwambia fika bro, bado tuko na masaa kadhaa. Fika fika tu fika.
Masaa kadhaa, na unajua meeting ilikuwa iend around in like 10 minutes.
Hapo ndio ulinipata. Eh.
Meeting ilikuwa ishaisha, hakuna kitu ya maana tulikuwa na discuss.
Wamechill.
Kwa tumechill buda.
Kwa nyumba.
Hii time tumechill, huyu dem mwenye ulitulink naye
Hakuna haraka, hakuna kwa nyumba.
Kipusa X.
anaenda pale kwa balcony ba.
Huyo mwenye akaipo.
Ana text messages karibu 20 bwana.
Anakutext na uko hapo.
20.
Alikunoki eh?
Ni mpuzi ananiambia.
Anakuambia alikuwa anakushow nini? Alikuwa anakushow nini?
Anakwambia nini?
Naumwa na tumbo. Mimi nashangaa unaumwa na tumbo kwa nini ni dawa? Naumwa na tumbo. Kuja hapa niletee power bank. Kuja hapa kwa balcony saa hii. Kuja hii saa hii please. Please please kuja saa hii nataka kwenda. Yaani hata apumziki ni text nimwambie sikuji.
Ametext back to back.
Back to back, back to back. Ai. Nikaona penye na text messages karibu 10 na unajua mi brain yangu ina process message moja after the other. So nikaona hizo 10 haziko meant for my brain. So sikufungua. Juu niliona message 10, mi siwezi process message 10. So ametulia huko na walikuwa na ule mrasta, mi sijui intention ilikuwa gani. So mi nimetulia pale.
Walikuwa enda ufunge huko.
Mi nimetulia pale na ule anaitwa Nyanyaman.
Kaenda afungiwe.
Na huyo anaitwa Nyanyaman.
Yeah.
Nyanyaman hapa ameingia WhatsApp, amepigia mtu anaitwa Rapture. Brain yangu ina process. Rapture si ni mtu famous. Watu wanajuana na Rapture. Nikachungulia hivi naona ni Rapture. Nikaa hiyo DP alikuwa amepea msanii. Sasa nikaona hii ni ile Rapture. Sasa unajuana na Rapture. Kidogo ni text kwa group, wanajuana na Rapture. Zizi akanipigia akaniambia amefika kwa stage. Nikamwambia kuja street, ilikuwa street 19.
Street 19, yeah.
Lakini sasa tuliconfuse kwa sababu nilikuwa namwambia kuja Maji Mazuri street 19 badala ya Red Soil.
Si red soil.
Yeah.
So alinipigia kama afika Maji Mazuri street 19, nikamwambia Maji Mazuri hapana, makosa ni yangu, kuja Red Soil, tunakungoja.
Red soil.
So hii time nimepigia Mzizi, sio kwa nizi bwana. Anashangaa. Namwambia hey, kuna boys wangu wanakam na sioni kama ni fiti tumalize hii meeting. Okay, hata kuna meeting tulikuwa tunamaliza, bado nilimwambia sioni ni fiti kama tumalize hii meeting kama boys hajakam. Juu lazima tumpatie role.
Pia yeye ni hatari bwana.
Ye pia ameact. Si set books tu, amekuwa pia KNT wanasifu jina yake. Wanaimba usiku na mchana.
Tuko kwa scene.
Praise and worship.
Ai.
Bana jo.
So baadaye Mzizi amefika, amenipigia ameniambia nimefika street 19, ulisema street 19, nikamwambia umefika, acha nikuchukue. So nataka kutoka, yule binti yule ananiambia naweza kufikisha. Nashangaa mimi mtoto mdogo pia. Kuendea mtu naweza shindwa.
Eh.
Nikamwambia huyu mwenye huyu alibeki yule mwenye huyu alitulink, ule mwenye alikuwa anatutext.
Binti mgani alikuwa anataka kama ule ule mwenye sasa mwenye alikuwa na kutext. Ah, very nice.
Alikuwa na feel nikaa naenda. Najiuliza kwani mimi mtoto mdogo naweza shindwa kuchukua mtu pale juu?
Nakuja.
Umenibebaje lakini?
Eh?
Tulia, tuliza boli. Nikaenda nikachukua Mzizi. Sio mpata Mzizi pale. Ambia hey bro, ananiambia sasa hey bro uko kuko aje? Ambia wewe enda tu observe. Uone ni aje. Hizo vitu ulikuwa unatuambia ni ukweli. Nikamwambia wewe enda tu observe.
Hongera kumwambia sana.
Nikamwambia wewe enda tu observe.
Kiji ungerudia hapo.
Sasa si hapo ndio Mzizi anaingilia. Yeye atuambie alipataje the scene, alipata scene ilikuwaje?
Ah, la la. Sasa kwanza huyu jamaa ametuchocha. Sasa ametupata. Mimi niko tao bana. Ikipata tu fursa ya kuwasha WhatsApp. Hey, napata tu message and message. Ndugu yangu anaekelea pale vile manze director wa Citizen anawapatia roles. Hawa sio wanaenda kuingia Showmax. Ai! Sasa Matidi anaingia Showmax bana aliache. Aje, aje. Tunafaa tupige hiki tu pamoja, si hizi ni hatari.
Bana jo.
Mimi huyo nimekuja nimeshapikiwa, so nateremka. Tukiteremka nika realize one something. Tuko clueless sisi wote. So far sisi wote tuko very clueless. But tukiteremka nacheki kwa balcony pale fourth floor. Kila mtu anajaribu kuona ni nani huyu amekujiwa. Nauliza Jemo, ni pale fourth floor. Jemo ananiambia yeye ni fourth floor, umejuaje? Oh, kila mtu ako kwa balcony. Ah, Joko ananiambia bwana, sijaanza mtu kwa balcony. Tukapanda. Panda kuingia pale. All of a sudden, unajua tu karakta yangu, mimi ni kijana napenda kuweka authority. So nimeingia kama nimeenda tu nikiwasalimia. Ah, namna gani unaitwa nani? Ah, ukoaje? Yani after nimwasalimia salimia, then niliingia kwanza tulipata wote wameingia kwa room. Nilikuwa nimerudi pale sitting, kwa ile sitting room.
Kila mtu ametake position. So nikiingia si mimi nimeingia tu nawasalimia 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 nawasalimia. Ai! Nika realize kuna ka pressure. Kuna ka pressure kamekuja. Jamaa niambia from what jamaa alikuwa ameniambia ni tumetulia tu. Tumeshaanza kudiscuss tuna watch. All of a sudden nikiingia kuna ma movement sijui yako kwa choo, sijui ameenda kwa balcony, sijui hizi ma movement zimekuwa kibao.
Hey, hey.
Mimi nikaingia nikakaa nikachill. Tumechill tu after nimeshawasalimia akasema hata in fact kuna mapicha tunataka kuchukua. Ndio at least tujue luku. Nyinyi watu mnaenda kupiga attire.
Size yako.
Na sisi ndo tutanunua attire. So lazima tupige hizi.
Pabaya.
Oh, sasa mimi nikaingia pale kwa ile room. Akaniambia kuja usimame hapa tupige picha za luku. Yaani we want to see hii attire bro. Utavaa attire gani? So si mimi nikaingia pale. Akienda tu kunipiga. Nikamuuliza na hizi ni nini za nini bana?
Nini?
Hizi oh, ako ameniexplainia, sorry. Ako ameniexplainia picha ni za nini. Akaniambia wewe kama tupige picha. So si akakuja kunipiga, nikamwambia ai hapana hizi picha ni za nini? So akaniambia wewe kidogo wacha ule mjamaa kuje tumpige. Kuna jamaa mwingine alikuwa pale ndani. Akatokea. Alikuwa mpiga jezi ya Manchester. Nadhani ndio mwenye hiyo kanyumba. Akawaiwa picha zake kadhaa chap chap na akarudi. Nikamwambia picha sasa hizi ni za luku. Mtoto mwenye atatokea kwa scene lazima tumtengeneze attire. Sisi ndo na provide luku. Na make sure you guys pia mmepata. So lazima tupige picha ndo tujue size gani itakufaa na character na nini.
Kwani saizi inatumwa na macho.
Watapiga na picha. We bana, watu huku ni mafundi bro.
Mafundi yeah.
Chap chap chap.
Buda, hii ni kitu ya DSTV.
Kitu DSTV.
Anaweza tumia hata AI kuestimate.
Wana estimate tu. Chap chap chap. Mimi nikapatiwa. Karudi pale kwenye sitting. Kwa pale kwenye sitting watu wamenyamaza. Nika engage ndugu yangu hapa kwa uzuri ameketi ya far distance. Oh, there's a nigga on the other side, nadhani ndio Macho Nyanya. Macho Nyanya after ameongea Nyanya man, after ameongea na anaitwa nani?
Nyanya mwana.
Rapture. Before nifike alikuwa ameongea na Rapture. After nimefika all this time ako tu kwa simu. But hizi ni zile calls zenye if I'm the one having this call, nitatoka nje, niongelele nje. The nigga anasema na ile pesa yangu utaniwekea kwa PayPal. Hey, ilikuwa inakuja ngapi?
$1,300.
$1,300. Niwekee kwa PayPal. Shangaa, hizi si ni vya ndani bro. Like we don't have to know.
Haya ni ya faragani.
No one cares about your income.
Kwani anafanya crypto?
We don't care. Jali kama unaingisha 1300 kwa PayPal dollars, usituambie like hizi ni biashara gani? Piga hizi vitu kando at least. Hii ya kupiga hapa mbele kuna agenda. Inamaanisha sisi ndio income, sisi ndio tunakuliwa. So mimi nika notice, but what the hell? These are friends, labda wanajuana.
Ukakitfala.
Si ati mimi sijui, hii time yote tuko clueless. Nile tu una notice ni ma pickups but haina evidence, haina pressure ni Jamaa ametuambia hawa ni madirector, Matedi ametuambia hawa ni madirector.
Oh.
Wa Showmax bana.
Wa Showmax Citizen, ai bro.
Citizen.
Atakosaje kukuwa na PayPal? Director wa Citizen. Mimi huyo nimeingia kwa script. Tumeanza kuongelea Arsenal pale na ndugu yangu. Pale kando ya huyu ndugu yangu kuna jamaa ameketi pale. Hiyo siku kulikuwa kunafaa kuwa na game very important. Arsenal versus Manchester City.
Manchester City.
Tumeanza discussions, tumeanza discussions, discussions, discussions. You know I'm a vocal person. So hizi vitu zote na address na voice. Hai, nadhani kitu inawapatia rapture sana. Wameanza kukua uneasy. All this time agenda ya hii kitu imepotea. Watu wako balcony nje, balcony nje. Wanasimama, oh, nani ametoka choo? Huyu msichana anaitwa nani? Huyu msichana, huyu mwenye
Big, big.
Huyu anakaa vizuri huyu.
achana, huyu mwenye anakaa vizuri, ametoka, amekuja akaketi hapa.
Kaa vizuri. Sema jina.
Beki ndio anakaa vibaya.
Maanaitwa Mamu, sijui Mamu, tumuite Mamu.
Mamu.
Mamu ametoka huko ndani amekaa ameketi hapa. Ameketi keti kidogo kidogo, mastori mingi mingi. Hapa stories za Arsenal zinabamba. Kuna jamaa kwa hapa anasema yeye ni ndugu ya huyu Mamu. Huyu ndugu yake ako na Arsenal facts. Anatuandika na facts. Unajua wanaka tactics. Wale wanacheza sijui nini, hiyo mastori mingi mingi. Tukalenga just not in the agenda today. So tumeshaongeongea Arsenal. Ule jamaa karudia the statement. Na wewe Kevin ujue part yako inaanza. Ukae tayari.
Which Kevin ndio ilikuwa part ya mwisho.
Mimi kwa script nashangaa. I thought ile story ilikuwa mistake. Sasa ukirudia inaanza kukua sasa it shows it is very sure unajua hii script Kevin ndo ataanza.
Suspicious.
Na mbona huu Kwa script ijaandikwa hivyo, but
Na pia Kevin hakuwa na sini yake peke yake.
Kevin ana scene yake, but my brother akarealize, akamuuliza, "Hai, sasa ni ya nani ndio inaanza? Ya Ude ndio itaanza.
Mamu.
Ya Mamu ndio itaanza."
Mamu.
Akasema, "Ah, Mamu anajua script. Si Mamu ndo ameandika hii script.
Yeye ndiye aliandika.
Mamu ndo ameandika, anajua."
Yeye ndiye aliandika. Yeye ndiye aliandika.
Mamu anasema, "Mimi sijui." Anaambiwa, "Haiwezi kuwa umesahau. Unajua kuandika na kuact ni different." Ah, tukasema, "Ah, true.
Mamu.
True, Mamu, ah, sorry. Sorry Mamu.
Eh?
Ah, sisi pole basi. Kama kuandika na kunini ni different, saa pole." Tukamove. Hii time yote mimi sijapewa role. Hata huyu Kevin, hii role yake ni alijichagulia. Si ati alipewa, si ati aliambiwa out of your character and everything, wewe ndio utakuwa Kevin. Tukauliza, na sasa hatutakuwa na rehearsal juu hizi roles tumejichagulia. Tungependa sana hata kama kutakuwa na rehearsal before acting. Ndio alikuwa anasema tuna act next Saturday na Sunday. Before this acting date, hatuwezi kuwa na rehearsal at least.
Mm.
Sema hatutakuwa na rehearsal. Unajua ni movie. This is set book. You don't have to know the entire
Kwa movie ni rahisi.
Eh, eh, eh.
script. Kwa act movie ni rahisi.
Take one, take two.
Unafaa tu take one, unasema oh you know I nini.
Action.
Cha cut.
Ulikosea hapo, rudia tena.
Rudia tena. Huyu akifanyanga rudia yake, oh kata, oh rudia, oh kata, oh rudia. Wewe mwenye uko nje, si utakuwa unasoma script yako. Mbona uko na wasiwasi?
Wasiwasi ni ya nini?
Kuact ni rahisi. Ah, tukasema yenyewe hao watu ni kama wamezoea hizi vitu.
Eh.
They know. Tukaingia game.
Na venye mzizi aliingia nikawakumbusha. Kumbusheni brother yangu, hajakuwa hapa tukidiscuss accommodation.
Ah, yes.
Mm.
Wakari emphasize. Mahali pa kulala tutapeana.
Sisi ndo tuta provide mahali pa kulala. Hiyo siku saa mbili juu tuta act Saturday, na kwa sababu kuna scenes za usiku, hamtaenda nyumbani.
Mm. Hadi food.
Itabidi tumechukua BNB ili hizi scenes za usiku tuweze kuzipata kukiwa na giza. So hizi scenes za usiku. Hizi scenes za usiku, as we are holding them, as we are acting these scenes, tuko kwa BNB. Sasa tumeshamaliza kuact BNB scene yetu. Si tuko hapo sisi wote.
Yeah.
Alafu mamu akasema ati hiyo jioni ndio tu bond.
Eh!
Sioni kama ni fiti to buy food. Wacha tupike wenyewe.
Bas!
Hey, mimi na uluya yangu nikapiga tu makofi.
Kuja na advice.
Tutapika.
Tunasema this is it. This is it. Kupika bro. Umesha provide unga. Umenunua nyama, tushindwe kupika.
Kwanza
Tutapika.
haiwezi tulemea.
Sisi pale tukaingia kwa script tukasema, ah, that's the only thing you guys need. Sisi tutapika bro.
Mambo.
Wale wawili wameshatuambia tutapika. Wakasema anajua tutahaya mpaka gari. Kutakuwa na motorbike ya Kevin. Kutakuwa na motorbike ya Kevin. Kevin, unajua kuendesha nduthi bro? Unajua? Kevin akasema vile anajua kuendesha nduthi. Akamwambia very nice.
Hadi karibu aseme hadi train.
Huyu as long as anajua kuendesha nduthi hiyo part atapiga fiti.
Eh? Eh. Eh.
Na wewe unaendesha gari? Akasema mimi gari mimi kwani mimi udu? Akasema basi. Sasa wewe utakuwa chauffeur.
Hiyo ndio part yake, sasa hiyo ndio role yake.
Utakuwa chauffeur. But I just emphasize role yangu.
Mm.
Unajua chauffeur,
Mm.
Ashakupea jina.
kila mtu anaweza kuwa chauffeur. Chauffeur hata iko kwa script. Kila mtu anaweza kuwa chauffeur. So lazima ningeuliza role after.
Mm.
So after tumemaliza hiyo maneno yote, wakasema hata hiyo siku tutachill, alafu haina pressure. Sasa mmoja akasema na tuta rehearse. Akamwambia rehearse. But hizi vitu zingine zote, the integrities of the details. Tutawaambia saa ngapi? Tutawaambia kwa group. Tutatengeneza group Tuesday, tutakuwa na online meeting. Tafadhali join.
Eh.
Msikose kujoin online meeting on Tuesday.
Sikose.
Hapo ndio kila kitu discussiwa, location one.
Mm.
Na akasema na watu wa groom. Unaona kama venye unakaa hivi hata ungetokea. Unataka watu wana groom.
Ah,
Mm.
Watu wame groom vizuri, watokee kwa hiyo scene.
hatari, hatari.
Jiki tunaenda Showmax.
Eh.
Scene lazima. Tuka accept. Mimi na ndugu yangu. Ndugu yangu akaniambia usitoke. Wawili watatu wakasema tutokeni nje. Sisi wengine tukadhania tumemaliza mkutano. So hata sisi tukatamani kutoka.
Mm.
Tutamani kutoka, huyu ndugu yangu akaniambia bro, ukuje hii time yote na hujapewa role. Kisha umeona mamu, patie role. Mimi nimeenda kwa mamu bana, naambia mamu, mimi ni hatari, umeona confidence. Bana, nipige role. Akasema sasa hii role zimebakia mbili. Either ukuwe investor,
Foreign investor.
foreign investor, ama ukuwe nini? Ama ukuwe bouncer. Sababu pale kwenye club Tutahitaji watu na control. Na vile nimeona confidence yako, wewe ni mtu unaweza control.
Najua uko na mwili. Eh. Eh.
So hizo mbili, wewe enda angalia angalia hiyo maneno, alafu
Mhm.
Sure.
utanishtua.
Mhm.
Ah, mimi acceptance, I investor.
Mhm.
Bro, kama kuna any day ya kukuwa investor ni leo.
Ehe.
Mimi nishaingia kwa investor.
Ehe.
Na nishaingia wapi kwingine? Na nishaingia kwa shofa. So mimi najua role zangu ni ngapi?
Mbili. Umeambiwa wa gari ni gani?
Toka toka. Ai, nikaambiwa Mercedes.
Utamtoa Mathare umpeleke wapi?
From Kalesa to Masidi.
Kasarani. Tamtoa Mathare nimpeleke Kasarani. On camera.
No, hey, manze.
Hey! Bro, you've driven before, but nobody has driven on camera. Bro.
Eh?
Hiyo ni timu yangu bro, kwa Showmax. Ai.
Lazima ushine.
Hatari.
Ai. Nikasema why not?
Eh.
Ambitious boy, niko tayari. Tukitoka, obviously, kuna kijana pale alikuwa mrasta. Mrasta anatuona tunashuka na ndugu yangu, ametufuata tu mbio. Ametufuata. Na walitoka kitambo. Ametoka ni kama walikuwa wanataka kuona kama mkutano hapo chini.
Mm.
So sisi tukitoka, mrasta ametufuata. Ni kama anapanda. Ni kama tunatoka tukienda kwa exit. After amesikia tunaongelea maneno ya Arsenali, mrasta akasema, ah, sawa, hata ni kama nilikuwa nimesahau kitu, wacha nirudie.
Acha nirudie.
So hii kutufuata ilikuwa ya kazi gani? Mbona umepanda na hii saiki yote ufike hapo ukumbuke umeacha kitu? Why not?
Mm.
Why do that? But anyway, tukasema ah, haidhuru. Maybe alikuwa anataka kuona potential kama bado tuko na character. Kama bado tunaweza piga ile, you know.
Eh?
Sisi tukaendelea na stories zetu tukipanda. Tukapatana na mamu hapo nje alikuwa anasema naumwa na tumbo ni nini. Jamaa mna Matedi namuuliza, ah sasa oh si mamu Beki.
Beki. Mm.
Beki yeye ulinunua dawa? Ah, bado tumbo inanisumbua oh nini nini nini. Kasema lakini sasa tutakuwa fiti. Tutakuwa fiti. Game on.
Utapiga shughuli.
Nikamwambia by the way hata nani hajanipatia role vizuri, amenipatia roles mbili but
Haujamwamulia. Unajua ameambiwa unaweza kuwa bouncer ama foreign investor.
unaweza kuwa bouncer ama free investor.
Sasa hata yeye hajui.
So sijejua.
Eh.
Nikaamua ni consult Beki.
So umechanganyikiwa hapo.
Mm.
Beki akaniambia naweza drive. Nikamwambia naweza drive. Naweza kuwa chauffeur. Chauffeur inaweza kukufaa wewe.
Eh.
Utahitaji chauffeur. Unaweza kuwa chauffeur wangu. Ah, mimi nikasema okay, it seems hiyo ndio role.
Ensure ufike on time.
Wacha tu ni role nayo. Toka tukaenda na ndugu yangu tunaulizana. Bro, hawa watu hawajataka sana tu rehearse. Hizi roles wanatupea tu.
Eh.
Wanaturushia tu roles.
Eh.
Ndio.
Najua mi hata nashtuka role yangu ilienda bana.
Si uliambia una
Ah, wewe una umri.
hauna oomph. Oomph.
Eh, wewe una.
Ufu, na
Hiyo role ilikuwa ya oomph, ni boyfriend.
Hata unajua before mzizi akam, nilimwambia beshte yangu anakaa akaniambia, ensure beshte yako asikuwe kauli kijana mwingine.
Si boy child.
Unajua hiyo ina take away the passion.
unajua mi ni mtu mtulivu lakini haimaanishi sina passion.
Lakini uko na tabia mbaya.
Sasa passion.
Ah, bana.
Passion ndio hauna.
Passion, unaweza kuwa na passion. Kumbe passion yako haijaripe.
Ana tabia mbaya.
Unaweza kuwa na passion but iko within.
Iko ndani yako.
Sisi tuko na passion mpaka inaonekana. Yaani akiona anaona hii scene bro ataua.
Ataka hiki kitu.
Umse anaitaka. Umse amepigiwa late akakuja. We nani ako na passion kwa huyu jamaa?
Ndio sasa. Ndio sasa.
Eh?
Mm.
Wewe tumekupigia unasema oh sikuwa na sija no, not reliable.
Ako busy. Mm.
Eh.
Mimi nimekimbia bro. So sisi tukaingia, tunaongea na ndugu yangu.
Eh.
Tunaongea na ndugu yangu tukitembea. Najiuliza bro, na watu kweli. Matenda niambia ai, we usikuwe na wasiwasi. Lakini umeona aje? Tupigie hapo kwa kuwaona.
Huyo ndo alikuuliza hivyo.
Aliniuliza kutoka aliniambia our investigation ilikuwa we tumekuja hivi to read room differently. Jimo Matidi read yake na mimi read yangu, then to combine files. Combine files to feel it is a good go, tunaweza go nayo. But tukifeel it's not a good go, tunaweza step down. But so far so good. As much as kuna two red flags hapa na pale to pinpoint, we are not investing anything.
So far so good.
Hatutumii do.
Lakini bado hii time tuna analyze, tuko like budget ya BNB nini nini buda.
Kuna tuko na red flag.
Ndio Mercedes Benz ile tuko scene bro. Ndio Kevo ako na nduthi. Hiyo ya BNB walisema ni hao na cater for it. Clothing ni yao bro for 2 days.
Bado chakula.
Eh?
Mm.
Hadi food.
Chakula bado.
Na hatufanyi rehearsals. Eh?
Kwani wasee ido wanatoa wapi? Ama kuna sponsor?
Hiyo ndio ilikuwa concern.
Si wako na paper.
So
Sisi wote tunaenda tukiulizana.
Hawana the oomph. Kwa nini hawafuatilii? Juu kama for example unaekelea hii pesa yote ya BNB, ya GLE, motorbike, ya nini, ya nguo. Oh sorry. Wana wanavaa wanabai hata ya. Nilikuwa na consider utataka sana hii part ya Kevin imerihasiwa ukaona huyu msee is he really fitting this role?
Mara ka 1000.
Kama ni huyu nani anacheza vizuri hii part. So I thought in my mind hii ndio kitu tunafaa tukuwe tuna look for. Kama ni acting, wewe kuja tuniambie bro unaweza act. Obviously siwezi kuambia siwezi act. Lazima tupatie tu scenes yenye tutakufanya ufeel but they huyu msee anaweza piga hii role. Kama nilikuwa nimechagua Kevin but sina umf ya Kevin, naweza weka place nyingine. Kama huyo alikuwa amechagua Kevin, akienda apige hiyo Kevin aonekane ai kuna part nyingine angekuja kama investor. Umeona?
Yeah.
So wa change.
Wa change.
Sasa hawa watu hawa change. Hawa watu hawataki to rehearse. So itameenda tukiuliza tunasema ai hawa watu wako serious.
Lakini haidhu.
Lakini
Haidhuru.
Wacha tupatane Tuesday.
kama sio sisi tuna spend, why not?
Tuesday.
Wacha tuende tupige. Akasema wacha tungoje Tuesday meeting tusikie labda maybe they are planning kukuwa na rehearsal hata kama itakuwa online. But anyway, hata tuambie MJK inaweza kuwa online.
Rehearsals online.
Unaweza ambiwa buda hebu sema ile line. Maybe wanataka tu kuona the poster.
The aggressive.
Akasema okay, haidhuru, wacha tuone venye Tuesday itafollow.
So niseme hiyo mkutano ilifanyika ya Tuesday.
Wewe si ungoje.
Ngoja hajamaliza story.
Sasa hapo ndio kuna matukio.
Sasa si hapo ndo tunaanza story.
Hapo ndio kuna matukio.
Hapo ai. Hapo Monday.
Monday.
Huo ndo unaalikwa.
Piga Monday bro.
Kama nimekosea.
Hey. Monday mimi naingia group. Hata sikuingia group kwanza. Beki alinitext. Unajua Beki bana amezoea kunitext messages mingi. Na nimekuambia brain yangu ina process message moja.
Alikunoth.
Akituma saba siwezi soma. Aini sina nguvu, sina uwezo. So nimeona ametuma group alafu naingia main group.
Haiwezekaniki.
Acha niende main group, huko ndio kuna main agenda. Naingia pale main agenda naona Beki ametext. Tafadhali tumegundua kwa tutakula na tutakunywa.
Ndo amegundua.
So ndio amegundua. Sasa tunaomba mtoe kila mtu so 5 ndio hii facilitate hata utakula bure Nairobi.
Aje.
Alikuwa na make sense lakini hukuniambia mapema. So
Yeah.
Ungeanza
ndio nikarudi tena inbox.
Mapema ndio best.
Nikarudi tena inbox kuconfirm sasa ka message amenitext huku na huku zinafanana. So kurudi inbox ndio naona na hata aniombi bana, nikaa na command. Anambia tuma 500 by jioni.
Nipati.
ala
Oi.
Hey, nika relax nikasema sasa nitawaambia sina do. Hey, kidogo hata sijapumzika. Naona wametuma message ya Beki mwenyewe ndiye ametuma sotara.
So mi hata mi mwenyewe
Like receipt, ametuma receipt.
ile message.
Kuna watu wenye wameanza kutuma hiyo sotano. Sasa Beki ndiye anaongoza.
je.
Hey, nikafeel ni pressure. Nikahama group, nikatoka group. Mimi nika left a group.
Holy left.
Mimi nika left group. Na Beki sotano nikahama group.
Just tano. Tano.
Na Beki nikasema simjibu. Sasa kuanzia hapo mimi nimetoka kwa hizo scenes. Mimi nimetoka kwa scene.
Wewe si Kevo, wewe si Kevo.
Huyu ako outside.
Mimi niko outside.
Yeah, twende kwa sofa.
Huyu pia akatoka. Waambie mahali ulitokea.
Unajua mi tulikuwa tushaelewana wanashughulikia kila kitu. Mi napenda tukiamulia kitu tunaifuatilia hadi mwisho. So mi nilipoona wameanza kutunyonya pesa hata kama ni so 5, nikasema haiwezi. Nikashtua Matedi, nikamwambia hey, buda, umeona wameanza kufyonza pesa hapo bwana.
Tukufyonza.
So Matedi akaniambia hata mi nisha left. Nikawaza nikaona hata mi nafanya nini hapa, nikajiondoa. Juu Beki alishatuma yake, boys mwingine alituma yake, but yeah, mi vile nilikuwa naona, nilikuwa nawaza hizi tu ni zile za kutumotivate tutume, na mi budget yangu sikuwa nimepangia, sipendi kuharibu budget, nikaondoka bwana.
Receipt bado. Sasa sisi wawili tumetoka.
Ame left.
Now I'm left.
Huyu ndiye amebaki kwa
Wabaki na
Mimi
scene.
sofa.
niliona hiyo message nikasema this tumedo. Lakini sita left. Mimi chill. Nione what else transpires. So mimi nimechill tu nikasema Jumia hajanisha story ya dola, kuna mtu ametext inbox.
Kwa hivyo kuitishwa punji.
Wametext kwa group.
Oh.
Kila mtu ametext kwa group. But sasa Mimi sikuipersonalize.
Mm.
Mimi nilifeel labda ni management wanaitishana hapa punch ndio waketa.
Mhm. Mhm. Eh.
So walikuwa wamesema wao ndio wanasimamia.
Eh.
So I thought maybe conversation kwa inbox zao zimekuwa hot.
Mm.
Kabidi wametuma kwa group. Waone kama wataongeza hands.
Eh.
Na mimi si huyo wa kuongeza hands. So mimi nimechill.
Eh.
Becky can text inbox around 7 something.
Eh.
Usiku. Kaniambia, nimeona wenzako wametoka. Hata wewe unatoka. Kamwambia, mimi nitoke?
Hey, hey.
Kwa nini? Mimi niko ndani. Mbona atoke?
Eh.
Kaniambia, oh. Chonjo.
Chonjo. Mhm.
Nikapigia Matedi. Nikamwambia, mdemu amenitext. Oh, alinitext. Wenzako wametoka, hata unatoka. Tulikuwa tumeongea na Matedi earlier. Nikamwambia Matedi, mimi sitatoka. Sasa nikae nitakushtua update. But tumeshajua hapa kuna red flag.
Mhm.
Juu all of a sudden huwezi kuja uanze kutuitisha 500.
Tumia receipts pia.
Na unatuma receipts kwa group, so tunajua hii ni ukora obviously. Unataka kutulure into this trap. So nikimtext mimi niko ndani na mbona natoka, nilikuwa najua tushaongea na kina Matedi, namwambia Stoki, we relax. After nimemwambia Stoki mimi niko ndani, mrembo pale akaniambia oh chonjo. Kamuuliza na ametoka kwa nini? Akaniambia hata mimi sijui.
Mm.
Kasema okay. Kama hujui chonjo.
Chonjo, yeah.
So sisi tumechill. Tumengojea next day. Next day hiyo ni Tuesday. So nimechill ndio nione kama ile meeting. Kumbuka kulikuwa na meeting. Kuna mahali tumepin meeting.
Meeting plan. Eh.
Tumengojea hii meeting tuone kama itafanyika. Haifanyiki. Kuna mtu anaongelea meeting. All of a sudden kajamaa kametokea kakasema, oh, nikamwambia Matedi fanyaje? Wewe rudi kwa group. Nenda rudi kwa group alafu ucheze ma apology hapo.
Walinicall.
Ah, alikucall.
Eh.
Ah, nice eh.
Sasa Mamu ndiye alinicall. Si Beki sasa.
Mhm. Eh.
Mamu alinicall. The beautiful lady.
Eh.
Kanipigia, nakumbuka nilikuwa nimetoka shughuli kitu saa 5 hivi.
Eh.
Eh, ni aje Matedi? Niko fiti. Eh, unasema aje? Akaniambia, mbona ulitoka group? Nikamwambia juu sikuwa na do. Akaniambia, sasa hiyo kitu kidogo ndio inafanya utoke. Rudi, hata mimi sijatoa do. Sema, pia hujatoa.
Na uliona receipt.
Acha nirudi.
Ah, huyo mamu kwa ametuma receipt.
Hiyo ni Mamu hapo ametoa.
Oh, mama kwa ametuma.
Hey, nikauliza, tukaongea na Mzizi, nikasema acha turudi sasa.
Eh.
Sasa turudi tucheze hii game kama venye wanataka kuicheza.
Eh, sasa tushajua. Now we are aware. Unajua nyinyi wakora.
We are very aware. Sasa ndio hapo nikarudi sasa group. Sasa born again.
Huyu sasa amerecover. Before recover, a few minutes before recover, after amerecover tu hivi. Ilikuwa after ama before. Akasema kaka text pale akasema kuna mtu alikuwa ametoka group akaniambia ati ametoka group juu character haimfit. You guys be serious. Mbona unatoka kitu kidogo? Si kama character ikufit. So unaniambia tu tunabadilisha. Mbona utoke group?
Haipendezi.
Tukacheka tukasema, oh, some of us are serious.
Yapendeza, lete shangwe.
Please let's be serious. Tukacheka tukasema, oh, okay. Oh, kumbe mnaona sisi ni mang'ombe eh? Ah, sawa tu. It's okay. Hapo chini director akaandika message refu vile ambavyo hata yeye anaangalia anaona mambo ni kama haiendi mzuri, hata yeye anatamani kutoka, oh, nini nini nini, vitu mingi. Alafu ikakaa kama a few minutes, alafu ikadeletiwa. Not many people had seen it, but guess who had seen it? Me. So niko rada. Kumbe hata director hizi vitu hapendi. So director hata si wa Citizen. Hizi vitu ametext na kile inaendelea hapa imeanza kukua fish. Ndio kuna vile director atatoka, tulikuwa tunafaa tukuwe na meeting, hii meeting haija happen. On Thursday director amepost message ya kutoka, bro.
Director hata ndo wanafaa kuongoza group.
Si director anaongoza group. Ni Mamu na Beki ndio anaongoza group. So mimi nimechill. Akasema, ah, it's okay. Kama hivyo ndio mnataka tucheze, tutacheza.
Sasa tuko site asubuhi na asubuhi.
Saa tatu tuko on. Friday. Katext akasema na ile meeting bado iko on. Nikavuta ile text yake ya do. Kamwambia mimi hata in fact sina do. But guess what? Mimi niko na equipment. Mimi niko na equipment. Mimi nataka niwalete ma sound bar. Mnajua ma sound bar nyinyi? Ziweza kwa movie. Nataka niwaletee ma sound bar. Na tunaweza kuwa tupige hii kitu tunaenda Showmax.
Ndio tukipiga hii kitu tupige kitu quality.
Mimi nita support.
Kitu ni ya Showmax.
Nita support ndio Showmax. Tuwaletea kamera na niwaletee sound bar. Na in that nimeleta hizi equipments in replacement ya hii 500. Kuna mtu alijibu, wakaitana kama mkutano saa 2 akatext. Nikamwambia fanyaje? Nimeona kwa group umetext hiyo kuna soundbar. Niambia kuna soundbar.
Unaweza tumia picha? Niambia of course. Mbona situmie picha? Kidogo tu. Natoka job, sasa nikifika home nitakuwa nimekuwekelea picha. Unataka ya kamera ama sound bar? Zote. Joy. Internet. Give me a sound bar equipment.
Wallahi ni mkora.
Inatoa picha safi. Nikamsukumia akaniambia deadly. Fanyaje? Beba.
Hii inaweza piga sinfiti ya shofa.
Beba.
Beba hiyo sasa ni Friday.
Beba.
Equipment zinatafutwa Friday.
Friday. Hey!
Na shooting ni
Ni Saturday.
By 5 tukue Mathare.
Friday usiku jamaa amekelea pale na bado are we still on? Nikasema of course. Ai, tuko on mbaya. Matedi sijui aliuliza nini? Wanatuuliza hapa kwa group.
Sema walikuwa wametuambia tunapatania wapi? Kule kwa chief Mathare.
Mathare.
Yeah. Are we still meeting at Mathare?
ukoroma huko huko.
Are we still meeting at Mathare? The director should confirm. The director aka confirm. Ni Mathare. Na sisi tukalala tukijua ni Mathare asubuhi.
Tukakuwa sasa tukajua ni Mathare. Obviously, si najua hatuendi, tunaenda kufanya nini? You guys are thieves. But we won't tell you hatuendi, tutawa encourage.
Thank God. Encourage me.
Asubuhi hatukupigiwa. Kapigia Matedi saa 6. Wapatie story ya saa 6.
Pigiwa saa 4 kwanza.
Saa 4, sorry.
Sikuchukua mpaka saa 6. Hiyo ilikuwa karibu 15 missed calls. So saa 6 nimechukua.
Back to back.
Saa 6 nimechukua. Hello Beki. Niaje? Niaje? Ulikuwa umetuambia unakuja. Unajua role yako bado tujaiplay na unategemewa. Wananiambia nategemewa bro, na sijai rehearsal.
Na hii role hajarihas.
Njeria.
Hii role ni alichagulia.
Mimi nilijichagulia ati nategemewa.
Na unategemewa.
Hey, nikamuuliza saa hii kweli? Ati yeye saa hii iko sawa. Nikamwambia sawa, niko Roysambu nakuja. Nikakaa, nilikuwa place ingine. Nikakaa mpaka saa 8. Nikawapigia nikawaambia niko Bethany Engineering karibu na Mathare. Lakini sijui njia ya kwenda huko kwa chief. Nifanye aje? Wakaniambia okay, intention yangu ilikuwa niwaambie like kawa naweza tuma do ya nduthi. Kawa naweza tuma do ya nduthi. Nitafika in time. Juu hiyo saa 8 tunaongea naye ananiambia bado tunakutegemea.
Yeah.
Unaweza piga hii kitu afternoon na utaipiga vifiti sana.
Wewe ni mdeadly. Sina kutambua.
Sasa nikamwambia niko engineering na naambiwa tu nafaa nipande nduthi ya so. Akaniambia nikidhani utatembea tu, itabidi utembee. Wewe ni mtu unafanyanga exercise.
Yeah.
Ati tembea tu, ulizia ulizia tu njia. Nikamwambia ni sawa. Nitatembea. Nilitembea hivyo wananipigia paka 6 PM sasa.
Bado unatembea.
Wakanipigia wakaniambia umefika wapi? Nikamwambia ai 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 ai. Yeah. Nilitembea nikapita nikafika Eastleigh.
Wow.
Ndio naambiwa nimepita nafaa nirudi.
Eh, eh, eh.
Ai ai ai. Sasa utafanyaje? Itabidi nirudi. Tunakutegemea. Kuna scenes kadhaa bado ziko. Kuja. Nikamwambia ni sawa. Nimeshajua njia lakini. So hiyo ni 6 PM ba. So nimemaliza shughuli zangu saa 3 ya usiku bro. Nakoliwa saa 3. Saa 3 ya usiku.
Bado una act.
Bado unangojewa.
So saa 3 ya usiku ati hello umefika?
Unangojewa, anategemewa.
Naambia sasa ndio niko kwa chief. Ati eti uko kwa chief? Tukukujie. Sini yako bado. Sini yako bado. Bado iko. Hey, nikamwambia hey. Nikamwambia kiasi kiasi acha ni buy stuff hapa alafu nikupigie. Sasa hapo ndo nikarushia mzizi nikamwambia hey, asi. Nikampatia sini ya the whole day nikamwambia hey, asi. Asi ona tubebaje bana. Mzizi pia ulipigwa hiyo time.
Nilipigiwa time. Saa 3.
Saa 3 ya usiku.
Akanikola akaniambia Allah Allah Allah.
Foreign investor.
Uko unafoka? Nikamwambia, nikamwambia niko hapa.
Sasa jamaa kule Naivasha.
Akaniambia uko unafoka? Nikamwambia wapi? So ulikuwa unafaa kuna act. Nikamwambia ulikuwa unafaa kuna act.
Unategemewa.
Oh, ilikuwa leo.
Na tunakutegemea.
Ngoja, mimi kwanza na act sijui.
Ni kizungu, ni kizungu.
Hata yeye ni kama unaacha loop.
Ni kizungu.
Sasa kenye najaribu kusema ni kuna hiyo thin line. Wasi umse anakutandika akiza jipanga tu poa. Aki atakupata. Juu dream ya ku make it tumeitamani sana. Like we want to be out there, we want to make it, we want not to struggle. So ni very easy Kuingia kwa hizi ma chances juu tunatafuta opportunities day and night. So ukipata hiyo opportunity na jialign, ni ngumu sana wewe kuwe. Na ukishaingia alafu upate msee amejipanga poa, atakuwa tu anakulure pole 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 before realize umepoteza 20,000, 50, 100, 50 or more.
So meaning mngeendelea na kutoa hiyo punch next time ungeitisha another one.
Hata hiyo punch ilikuwa tu kutest waters.
Ile testing the waters.
Unajua kitu ni long game. Most of these conmen siku hizi wanatumia kitu inaitwa long game. Long game ni hatukuibii yote once. Tunakuita tu pole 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 hadi ile siku utaingia kwa nyumba.
Unajua wasingeitisha hiyo 500 labda tungejua.
Eh, labda tungejua. And even though tungedragiwa.
So mi naweza sema tu usikuwa ambitious na ukuwe stupid.
Let's be careful. Eh?
Oh, be stupid.
Let's be careful.
Ukiwa ambitious usikuwe stupid.
Be careful.
Imagine unaweza kuwa ambitious na wewe si stupid lakini bado utaandikwa.
Bado utakuandika.
Juu hizi opportunities na kariri. Unajua tume struggle for long na hizi opportunities na the point una feel. With ama ni leo. Juu pia unaweza iruka na kumbe hiyo ndio chance.
Na kumbe hiyo ndio
Hiyo ndio chance. Unaweza semanga ah, staenda hapa juu. Maybe una feel but hiyo ndio chance yako. Na unaiskip na wase ulikuwa nao kwa hiyo interview bro, unawaona Showmax ya kweli.
But mi niliambiwanga chance inanukanga tu.
itakuuma.
Chance hunuka.
Eh, ni ngumu.
Hauwezi jua.
Wetu juu kama ni siku yako.
Hata sisi ilikuwa imenuka.
Chance hunuka.
Hii kwetu ilikuwa imenuka.
Ai, hata si mnaona tu venye mnaanza fishy. Ina sound tu fishy.
Haiko imeanza fishy.
Fishy fishy.
Kuwa tu careful, lakini pia ukinaswa si the end of life bana.
Fishy fishy. Ni kuwa tu careful.
Usiji hate juu ulinaswa.
Yeah, usijihate. Ni kitu ina happen, inaweza happen kila msee.
Unaswa nayo any day anytime.
People out here fishing.
Eh, mimi na believe tu kinaswa manzie hata leo.
Kama unasemaje Mswahili?
Hivyo hivyo.
Hata leo tunaweza kuwa tumekaa hapa kumbe unanaswa. Ai. Si mimi na show. Inakaga hivyo believable.
Hiyo sasa.
Inakaga believable. As long as tu asiache loophole ni believable.
Kabisa bwana.
Lakini hao waliacha mingi.
Unasikianga mtu ameoshwa karibu 300,000 ya shamba na alionyeshwa mpaka title deed. Wewe unafikiria mtu ni stupid.
Unaenda hadi kwa ministry unaambiwa
Unaenda kwa ministry
Patana na mjanja.
hii land iko nini?
unapata hii ministry manzi anakwambia shamba ni ya Kinuthia. Eh, nunua.
Basi kuna hizo cases za students, kuna cases
Ai, ile siku
Wewe ni msee mjanja.
za students.
tu umekelea do hivi. Ukirudi kwa ministry anakwambia bro, ai hata wewe huoni imeandikwa Abel Karanja.
Na si kuna hizo cases za students siku hizi wanasoma kwa university ya exist.
Ai. Bas!
Unapelekwa attachment hata KNH. Zina happen.
Wale wase, siku moja nitakupatia story. Mashule wewe.
Zina happen. Unaenda KNH umevaa lab coat. Unatibu hata patients more than so, bro.
Kidogo kidogo unakaa una realize your school was not registered bro.
By the way, uliona hii kesi ya Kenya Institute of Management something?
Na unalipa fee, man.
Na
Eh.
Hii yenye
Ah, si umeona wamesema
ilichangiwa, ilisema iko sawa. Iko sawa.
Haikuwa sawa juu ilikuwa very likely hao watoto wote wapoteze
from 2018.
Kutoka 2018.
from 2018. Ni vile the number was so big na ilikuwa easy for them to actually jitetea.
Eh. Eh.
But ingekuwa ni strict courses kama ni medical courses na nini bro, utaenda uambie hii shule si registered na wanafunza aje? Ni vile ilikuwa na business courses, oh sijui other courses zenye they are not as strict.
Scamming in town.
Like we believe kama umeshafunzwa ume understand, like it is theoretical. Kama ni accounts, kama ulifunzwa accounts, hata kama shule ilikuwa kwa umeshajua accounts. Lakini medicine kama manzio shule ilikuwa recognized, wewe umeenda hivyo. Hii nanga ati oh mlikuwa wengi. Hatuwezi release 1,000 quacks bro. Ni wote license imeenda.
Jambo la kuhuzunisha jamani.
Na ni hivyo tu kwa.
Eh, watu huku nje ni wakora. Kwanza hizi institutes. Oh, una register bro na wanakupatia receipt. Hata advice. Na unaenda attachment. Ai, na hata board mnaenda ngadi hizo talks. Acha ile siku utaenda kuchukua license. That is where it goes down bro.
Your school does not exist.
Hapo unaona unaambiwa Kara, ona huyu amegongwa pia. Alikuwa kwa hiyo shule. Hii shule tulifunga king. Hii shule hatukufunga. Si tulifungaga. Kwani bado wanafunza?
Bado wanafunza.
Wanachekaga hapo mbaya. Kwani bado wanafunza?
Umeoshwa.
Ayaya. Hii si hii haiwezi hapa.
Hatari, hatari.
Na ni hivyo.
Yeah.
Na ni hivyo ume waste do bro. In thousands.
So unfair. So unfair, so unfair.
Ah, na ule mwenye alikugonga anatembea freely.
Survival for the fittest.
Eh.
Yeah, sio. Watu pa
Hii game ni tough. Wadau pale kwa comments. So tuambie kama manzio wameitandikwa.
comments, yeah.
Umewahi welcome hii town, na kama uliwelcomiwa ilikuwaje? How did it happen? Walikukaribishaje? Walikuita kando? Ama ili happen aje?
Ndio sasa.
Manze tukairada, kaa chonjo.
Kaa chonjo.
Manze, let's all be aware. Takes nini? Point Black.
Going back.
Point back. Ni baya.
Point back.